Tusiwe waongeaji sana kwa sababu mkurugenzi mwenyewe tayari amekwisha kuweza kwenda kufika studio kwa wasaa huu. Bwana Constantine Shayo, habari za wakati huu?
Nzuri sana, nzuri sana.
Karibu kwa mara ya kwanza tunaweza tukasema tukiwa nawe ndani ya Sport Review, lakini ndani ya Sport Corner hatujawahi kuwa na wewe.
Sawa, asante sana, asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Ungejitambulisha kwa majina yako kwa faida ya msikilizaji anayetusikiliza wasaa huu.
Ya, kwa majina naitwa Constantine Shayo, mkurugenzi wa CAS and Media kama ambavyo ameshanitambulisha tayari, ambao ni waandaaji wa matamasha ya michezo na burudani, lakini kwa leo nimekuja kwa ajili ya Taifa Youth Athletics, mashindano ya riadha ambayo yanaenda kufanyika katika wilaya ya Monduli tangu kuanzia tarehe 5 mwezi wa pili hadi tarehe 8 mwezi wa tatu.
Taifa Youth Athletics ni inalenga nini hasa na inawalenga watu wenye umri gani hasa?
Taifa Youth Athletics inalenga watoto mashuleni, shule za msingi na sekondari, ila kwa mwakani tunaanza na shule za msingi peke yake, na watoto wanaokusudiwa hapa ni kuanzia miaka 6 hadi miaka 13. Naam.
Umeeleza kuwa kwa projekti yenu mnakwenda kuianza mwezi wa pili 2024. Kwa nini mnaanza na program kwa sasa hivi na kati utekelezaji wa programu unaenda kutekeleza Februari 2024?
Ya, kila kitu inahitaji maandalizi, kuwakusanya wanafunzi zaidi ya 40,000 na walimu wao, alafu kila kitu kiende sawa, lazima ufanye maandalizi. Kwa katika maandalizi hayo tukaona ni vyema sasa tuwafahamishe wadau ili waweze kuona namna gani na wao wanaweza kushiriki.
Yes, wadau ambao wanaweza wakashiriki na katika youth athletics kwa programu yenu ambao mnafanyia wilaya ya Monduli, mnalenga wanafunzi wa sekondari, wanafunzi wa primary, wanafunzi wa vyuo vya kati au mnalenga hata watoto wa mitaani?
Ya, kwa programu ilivyo tumelenga ni watoto wa shule za msingi na sekondari, ila kama nilivyosema kwamba kwa mwakani tunaanza na shule za msingi peke yake, then mwaka unaofuata tutaenda na sekondari, lakini kadri muda unavyopanuka sasa unavyoendelea tunaweza tukaingiza na watu wengine ambao hawapo katika mazingira ya shule, lakini wana fit katika age group ambayo tumeiongelea.
Naona mnadili na vijana wadogo, si ndio?
Naam.
Na hasa huku ndo kuna vipaji. Kwa upande wenu ni kipi ambacho mnakilenga ili hata yule msikilizaji ambaye anasikiliza aweze kufahamu malengo yenu hasa kama CAS and Media katika kuandaa projekti hiyo ya vijana?
Asante. Watoto ndio tunasema ni taifa la kesho, lakini watoto ndio wanafanya wazazi nao waweze kujiona kwamba ni wazazi. So tukaona ni kwamba ni vyema tukaanza kuwatengeneza watoto hawa kuanzia mashuleni tangu wakiwa na umri mdogo, kuanza kuelewa michezo. Wasifanye mchezo kama mchezo, wafanye michezo, waelewe michezo kama ni ajira yao pia, waelewe michezo ni sehemu ya kutengeneza utimamu wa mwili. Kwa hiyo kwa kuanza kuwajenga namna hii, unakuta baadaye hatopata shida ya kupata vipaji mbalimbali vya wanamichezo, watu ambao wana michezo. Lakini kupitia michezo hii wanafunzi watakutana na wanafunzi wa shule nyingine, watabadilishana mawazo, watajifunza vitu vingine ambavyo labda shuleni kwao havikuwepo. Kwa hiyo ni platform moja kubwa sana na muhimu kwa ajili ya watoto kuwajenga kuwa wana michezo, lakini kuwajenga wakiwa na nidhamu njema pia, kwa sababu michezo ni furaha, michezo ni huwezi kufanya michezo ya ushindani bila kuwa na nidhamu. Kwa hiyo tunawajenga katika mazingira hayo, na tumelenga watoto hawa kwa sababu ndio ambao wanaweza kufundishika kirahisi, na wakizoea basi inakuja kuwa wao wakiwa watu wazima, wakija kuwa wazazi, inakuwa tayari michezo ishakaa ndani yao na wanaifanya vizuri zaidi.
Na siku hiyo ambapo mtaanza hiyo project na ni kipi ambacho kitakwenda kufanyika? Yaani kile ambacho mtakwenda kukifanya hiyo mwezi Februari.
Asante. Ni mashindano ya riadha kama nilivyosema, ambao kwa sasa tumefocus zaidi kwenye kukimbia. Maana riadha ina category nyingi sana. Kuna kurusha mikuki, kuna kurusha vitufe, visahani, kuruka juu, kuruka chini. Yote ni riadha. Lakini kwa sasa tunaenda kuangalia kwa maana mashindano ya kukimbia peke yake, ambao watashindana kuanzia mita 100 mpaka mita 3000. Kutakuwa na category kulingana na umri wao, waende umbali gani, waende washindane katika umbali gani na kadhalika. Lakini ni kuanzia mita 100 kwa maana kukimbia na hadi mita 3000. Tunaendelea kupokea maoni ya wadau, tutaangalia tunaweza tukaongeza kurusha mikuki, maana Wamasai na mikuki wako vizuri. Kwa hiyo tunaweza tukaongeza na kurusha mikuki pia.
Na wilaya ya Monduli pale kuna sehemu ya nyewe kuweza kufanya hivyo.
Maeneo hapo, na tunaanzia ngazi ya shule kwa sababu hatuwakusanyi tu wote kwa pamoja mara moja. Tunaanzia ngazi ya shule kama ligi fulani hivi.
Watashindana kwenye ngazi ya shule, tunapata mshindi wa shule, tunaenda kwenye ngazi ya kata, tunapata washindi wa kata, tutaenda ngazi ya tarafa, tunapata washindi wa tarafa, then tutaenda kwenye ngazi ya wilaya, tunapata bingwa wa wilaya sasa ambaye atakuwa anaiwakilisha wilaya labda katika sehemu mbalimbali.
Wilaya ziko nyingi ndani ya mkoa wa Arusha. Kwa nini mmeilenga wilaya ya Monduli ambayo tunaweza tukasema iko pembezoni sana na mji?
Asante tena, umeweka vizuri sana. Iko pembezoni sana na mji. Hawa watu ambao wako pembezoni mara nyingi hawana fursa ya kufanya michezo kwa kiwango cha juu kama walioko kwenye maeneo ya mijini. Kwa hiyo tukaona ni wakati mzuri kwenda kuanzia kule ili sasa kadri muda unavyoenda tuweze kuwashirikisha na wengine ambao tayari wako nafasi angalau kidogo ina nafuu. Lakini mwisho wa siku kwamba kila kitu lazima kina mwanzo. Sio rahisi kufanya nchi nzima kwa wakati mmoja.
Yes.
Kwa hiyo tumeanzia Monduli, lakini Monduli tuliangalia ni maeneo ambayo tumeona yanafaa kuanzia kwa ajili ya maelezo ambayo dada ameweka vizuri sana pembezoni.
Kwamba ni pembezoni.
Na project yenu mlivyokaa siku ya kwanza mkawaza tunaelekea katika wilaya ya Monduli. Tunajua katika wilaya ya Monduli jamii iliyoko kule ni jamii ya Wamasai, na watoto wao mara nyingi wamewaaminisha katika kusimamia ng'ombe huku, lakini kwenda huko kwenye mashambani kwao. Sasa ni vipi ambavyo mmeandaa kuwaconvince wazazi wa wilaya ya Monduli, hususan kwa wale ambao uelewa ni wa chini zaidi, ili waweze kwenda kuwaleta watoto wao na kuwaaminisha kuwa michezo ni ajira?
Asante sana. Hiki tunachofanya sasa hivi kupitia Mega FM ni sehemu mojawapo ya kutoa hiyo elimu kwa wazazi na wadau wengine wote. Nashukuru kwa mfano halmashauri ya wilaya kwa maana serikali kupitia mkurugenzi washatoa idhini mashindano yafanyike, na tayari tumeshakaa na afisa elimu na afisa michezo wa wilaya Monduli kuona namna gani ambayo inaweza kufanyika kwa ufanisi. Kwa hiyo tayari tuna angalau pa kuanzia hapo. Sasa sisi wajibu wetu ni kuendelea kuhamasisha jamii iweze kujitokeza kwa wingi, waweze kushiriki ili matokeo yale tunayotarajia tuweze kuyapata.
Sawa sawa, lakini nyie kama CAS and Media mmekuja na kitu kizuri sana hichi na mmeanzia katika upande wa mchezo wa riadha. Ili kitu kiwe bora siku zote kuna namna ambavyo kunatakiwa kuwe na utaalamu ama professionalism itumike. Kwa upande wenu katika kuhakikisha pia vile vipaji vinavyopatikana ni halisi, mmewashirikisha wataalamu au mtakuwa na wataalamu wa mchezo wa riadha?
Asante, swali zuri sana. Kwanza mashindano haya katika ngazi zote hizi lazima kutakuwa na walimu wa michezo katika shule, maana tunajua kwa utaratibu shule zote zinatakiwa ziwe na walimu wa michezo. Whether anajitosheleza au la, lakini lazima wawepo. Kwa hiyo tutawatumia wale wanauelewa wa michezo kwa ujumla, kuna ambao wanajua riadha kama riadha. Lakini isitoshe tunashirikiana na chama cha riadha wilaya ya Monduli ambayo ina wataalamu wa riadha, lakini pia mkoani kwa maana wataalamu wa riadha tunashirikiana kwa karibu, na katika hatua zote hizo kabla ya kuanza mashindano yenyewe lazima tutakuwa na semina fupi ya wale walimu kuhusu masuala yote ya riadha, lakini tutakuwa na wataalamu wa riadha ambao ni professional kwa maana ya makocha, sio wakimbiaji tu. Unaweza kuwa mkimbiaji lakini sio kocha.
Yes.
Kwa hiyo tutakuwa na makocha wa riadha ambao watatuwezesha katika kufikisha ujumbe huo.
Ya, ndiko mnakoanza sasa hivi katika project yenu, mnawatafuta watoto, project ambayo inatarajiwa kuweza kwenda kuanza mwezi wa pili. Mnawapata washindi, sawa, ndio mmepata washindi, lakini mara baada ya kuwapata wale washindi, nini hasa ambacho mnakwenda kuwafanyia nyie kama CAS and Media Youth ambao mnakwenda kuwakuza au kuwaendeleza, hatimaye tuje tupate wanariadha wakubwa kwa mkoa wetu wa Arusha, lakini hata kwa nchi yetu ya Tanzania?
Asante. Tuko kwenye mazungumzo na wadau mbalimbali, na mmoja wa watu ambao tunaongea nao kuna Kajumulo World Sports ambayo iko USA. Kutokana na viwango watakavyofikia, kuna wanafunzi wanaweza kaenda kupata muda wa kwenda kuona namna ambavyo wanafanya kule, itaenda kuwa ni exposure kwa kuhamasisha pia waweze kushiriki. Lakini pia tunaongea na wadau wengine ambao wana hizi sports academy, wanaweza akachukua hata wanafunzi wachache kuendeleza kwenye michezo hiyo. Lakini sisi pia kama waandaji wa tamasha hili tupo kwenye programu ambazo tunaweza tukawalea wanafunzi wale washindi katika mazingira yao ya shuleni. Bado tunaendelea kuyaweka sawa. Nafikiri muda ukifika basi tutaliongelea kwa undani sana. Kinachotakiwa ni wajitokeze tu kwa wingi, wazazi waruhusu watoto wafanye michezo hiyo ili iwe ni fursa yao ya ajira, wasing'ang'anie darasani tu. Hapana, darasani na michezo wa balance vizuri ili Darasani ikiwa ngumu, na tunajua ajira sasa hizi za kusomea ni changamoto.
Ni changamoto, yes.
Sasa anaweza akapata ajira kwenye michezo kama mwanamichezo mwenyewe, kwa maana mkimbiaji labda kwa kesi ya riadha, lakini anaweza kawa kama kocha. Zote ni fursa za ajira, tofauti na darasani. Tunajua mfumo wa elimu wa darasani kwa shule zetu. Kwa hiyo ni wanafunzi wajitokeze, wazazi wawaruhusu, wawasapoti, lakini pia wadau wajitokeze ambao wanaonesha nia, wanaweza kusapoti. Hata kama ni mtoto mmoja tu akifikia ndoto zake za kwenye michezo, huyu atatufikisha mbali. Sasa kwa programu hii tunaweza tukapata watoto zaidi ya 60 wana uwezo mkubwa na anaweza akaendelezwa kwa namna ambavyo kwa wakati utakavyokuwa unaruhusu.
Hapo hapo kuna swali Youth Athletic kama kawaida mnalenga zaidi kwenye ishu ya riadha.
Na
Vipi sasa, kwa sababu tunaona Arusha ni sehemu mojawapo ambayo inatoa wanariadha wengi. Tunamkumbuka mtu kama Alphonce Simbu ambaye mpaka sasa hivi ni mmoja ya wanariadha ambao ni wakubwa kwa nchi yetu ya Tanzania na Afrika Mashariki.
Wakina Gerard Gay.
Yes, vipi sasa kwenye michezo mingine, ni riadha tu mmelenga Youth Athletics ama mtaendelea kwenye michezo mingine?
Hapa ni mwanzo. Riadha ni mwanzo. Kadri muda unavyoenda tutafanya makubwa kwenye vipaji vya watoto. Tunataka tuinue kuanzia kwa watoto hasa. Watu wazima tunaweza tukaelezana alafu ukachuja ukasema huyu, lakini mtoto ukimpa kitu ambacho ni sahihi na akakielewa akakuwa nacho atafika mbali zaidi. Kwa hiyo tutakuja na michezo mingine. Kwa sasa tumeanzia na athletics kwa maana ya riadha.
Sawa sawa, tupo na CAS and Media ambao wanakwenda kuandaa hiyo Taifa Youth Athletics na shughuli ikifanyika mwezi Februari. Una nafasi ya kuzungumza na wadau na waone namna gani ambavyo wanaweza kushirikiana na nyie kama CAS and Media.
Na kabla hujazungumza hilo, kuna wadau wowote ambao tayari wamejitokeza kuwashika mkono au kuweza kwenda kuwasapoti katika Taifa Youth Athletics kwa ajili ya kuweza kwenda kusapotiana? Tunajua kukimbia kupo, lakini mara baada wanapokimbia watoto wale wanahitaji maji, watoto wale wanahitaji vifaa vya kuweza kwenda kukimbilia. Nyie kama nyie mmepata watu ambao wanawashika mkono?
Mpaka sasa Mega ashatushika mkono mara kutupa muda wa kuongea namna hii. Tayari ni support moja kubwa sana, na nafikiri watu wa kwanza kabisa kutuambia bwana, mkiwa tayari nyie wakati wote mje, radio ya kwenu hii, mfanye kile ambacho mnaweza kufanya. Kwa hiyo hiyo ni support moja kubwa sana.
Yes.
Lakini pia tunaye bwana mmoja, My Dream Barber Shop. Yeye hajatoa support ya kifedha moja kwa moja, lakini angalau atawezesha wale watoto kuwa na muonekano mzuri na nini, na wako Arusha mjini hapa.
Swada.
Nafikiri kwa sababu na nyinyi wadau mnaweza mkapewa ofa pia pale.
Yeah.
Vitu vyote vinapatikana. Kwa hiyo hizi ni support ambazo tumeanza za mwanzo kuzipata. Ila tunachoomba kwamba wadau sasa wajitokeze. Na wajitokeze sio kwa maana kuja kusaidia tu watoto, kwamba na watoto ni network kubwa sana, ni fursa ya kibiashara pia kwao. Kwa sababu unaenda kukutana na wanafunzi zaidi ya 40,000, walimu zaidi ya 300. Hiyo ni wilaya moja tu. Sasa hawa watoto wakielewa hili somo, wakielewa ujumbe wako wewe kama umeamua kudhamini, maana yake kuna wazazi zaidi ya 20,000 hapo kwa wastani, kwamba labda kila mzazi anaweza kuwa na watoto wawili tu katika shule hizo.
Yes.
Kwa hiyo kuna wazazi zaidi ya 20,000 wanaweza kupata ujumbe wako kupitia hawa watoto. Lakini hawa walimu wana walimu wenzao, wana wenzao pia wako sehemu mbalimbali. Kwa hiyo unaweza kukuta una kitu kidogo ukaamua kufanya na Taifa Youth Athletics, lakini mapana yake yakawa ni makubwa sana, kwa maana kama unataka kusikika, kama unataka kufahamika, unaweza ukawa umesaidia kwa namna hiyo na wewe ukafaidika kupata hiyo audience kubwa ya wakati mmoja kwa mara moja ndani ya kipindi cha mwezi mzima. Lakini kama hivi umeona nimewataja hawa My Dream Barber Shop, wanasikika sasa hivi nafikiri ni Arusha nzima na nchi nyingine, si ndio, kupitia hapa. Likewise akitokea mwingine naweza nikaja nikamsemea pia namna hii ambavyo namsemea My Dream Barber Shop kama ninavyosemea Mega, si ndio? Kwa kama ni mtu ambaye anataka kuji mileage ya kufahamika kupitia media, lakini kupitia wanafunzi wale na wale wadau wengine, atakuwa amefaidika sana kupitia hiyo. Lakini inawezekana tu hahitaji kufahamika, hahitaji umaarufu huo, lakini kwenda kugusa maisha ya mtoto, unamtengenezea path, unamtengenezea njia ya maisha yake kupitia michezo, ni kitu kikubwa sana. Yule mtoto akishukuru tu ni baraka kubwa sana kwako wewe ambaye utakuwa umechangia. Na sisi tunasema mtoto akifurahi, mzazi hufurahi zaidi.
Yes.
Sasa mzazi ni mimi na wewe unaisikiliza sasa hivi, na yeyote mwingine ambaye anaweza akaguswa. Kwa hiyo unaweza ukachangia kwa namna yote ambayo unaweza unaona ikafaa kuwezesha Taifa Youth Athletics iwe ya mafanikio makubwa, kutengeneza taifa la wanamichezo ambao wana nidhamu ya kiwanamichezo, wana nidhamu ya ushindani kimichezo, ambao michezo itakuwa ni ajira yao.
Kuna swali ambalo msikilizaji sasa hivi atakuwa nalo kichwani mwake.
Sawa.
Hata kuna kiingilio chochote au kuna gharama yoyote kwa huyo mtoto ambaye anatakiwa kuweza kwenda kuingia, hususan kwa wilaya ya Monduli, mbali na wilaya zingine hizi za Arusha mjini, wilaya ya Arumeru, wilaya ya Karatu na kadhalika? Kwa yule ambaye yuko katika wilaya ya Monduli, atatozwa kiingilio chochote kwa yeye kuweza kwenda kujiunga na Taifa Youth Athletics?
Hapana, na ndio maana tunahitaji wadau waweze kusupport. Hakuna kiingilio chochote. Yaani hatoi kiingilio chochote. Kiingilio chake ni uwezo wake yeye kukimbia kufikia viwango, ndio kiingilio chake, au ule utayari wake wa kukimbia na kufikia viwango. Na naamini watakuwa tayari kukimbia wengi, kwa sababu ushawishi ushaanza. Kwa hiyo hakuna kiingilio, ni free kwa wanafunzi wote, ni kujiandikisha tu kwenye shule yake kupitia walimu wake kwamba huyu atashiriki kwenye mbio hizi, kilomita hizi au mita hizi, inatosha kwake.
Sawa, tuko na mkurugenzi wa CAS and Media ambao ni waandaaji wa Taifa Youth Athletics, ambao kwa siku ya leo tuko na Bwana Constantine Shayo ambaye ndiye mkurugenzi mwenyewe ambaye anaandaa projekti hii ambayo inatarajiwa kuweza kwenda kufanyika Februari 2024. Mengi ameweza kwenda kuyazungumza, lakini vile vile wadau na wenyewe kuweza kwenda kujitokeza. Wakati tunakwenda kumalizia, Bwana Constantine Shayo, una neno lolote la kuweza kwenda kuzungumza na wadau wa saa huu ambao wanakusikiliza, lakini vile vile na kuweza kwenda kumalizia kwa ujumla? Tunajua tutakutana mara nyingi zaidi kwa sababu ya project yako ambayo umekwenda kuianzisha.
Asante, nashukuru sana kwanza kwa muda wenu kama watangazaji hapa, na maswali yenu yalikuwa mazuri sana kujenga. Nafikiri nimeexhaust vitu vingi, niendelee kuwaomba tu wadau wanaonisikiliza sasa hivi na atakao kutusikiliza waweze kusupport Taifa Youth Athletics ili tufanye tukio kubwa, na haliishii Monduli tu. Unaweza ukashangaa wanapata network pia ya wao kupata connection ambazo nimekuambia tayari kuna watu tunaongea nao Marekani, kwa maana kwa watoto wa exposure. Kwa hiyo inawezekana yeye ana shule yake mjini akaamua kuitangaza, ukashangaa siku wanafunzi wachache watakaobahatika kwenda labda Marekani au sehemu nyingine, naye akajiungana nao kwenda kupata experience nyingine. Kwa hiyo niwakaribishe wadau wote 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 kabisa, hatubagui, waweze kusupport Taifa Youth Athletics ili tukio liweze kuwa kubwa na la kufana na lenye tija kwa taifa, na tukianzia na wilaya Monduli. Lakini labda niseme tu, naweza nikataja namba za simu labda kama ikifika wakati wake, wanaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja kwa namba 0787
Yes. 0787 55 95 10.
55 95 10. Yep.
Ungerudia tena.
0787 55 95 10.
0787 55 95 10.
Naam.
Huyo ni mkurugenzi wa CAS and Media Bwana Constantine Shayo, ambao ni waandaaji wa Taifa Youth Athletics, ambao tulikuwa tukizungumza nao kwa wasaa huu wa lisala kwanza. Big up sana kwenu nyie wote ambao mko pamoja na sisi, lakini mnazidi kutusikiliza. Nikwambie sisi tunasafiri kwa masafa ya 92.9 mpaka pale majira ya saa 10 kamili za jioni, ndivyo ambavyo tutaweka nukta katika taarifa za kimichezo. Hii ni Sports Review na ndani ya mjengo tuko watu watatu: Monica Lema, Bwana Fundi, bila kumsahau Joshua Elias. Mpaka pale saa 10 kamili za jioni ndivyo ambavyo tutaweka nukta katika taarifa za kimichezo. We go.
Kuelekea msimu huu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya, Mega FM inakuletea ofa ya matangazo, punguzo la bei kuitangaza biashara yako kupitia frequency za 92.9 Mega FM.